Jamani, mimi kwanza nimekuwa nikisafiri dunia nchi mbalimbali. Hilo moja ndo limekuja kunipata katika wakati huu ninaoishi. Kumbuka kulikuwa na nyakati mbalimbali, kulikuwa na nyakati mbalimbali. Kulikuwa na nyakati za kusimama madhabahuni ukiwa umepiga ndita, umekunja uso, unatoa mapepo hatari kabisa mpaka sio poa. Si mnakumbuka au mmesahau? Lakini kadri siku zinavyoenda na mambo yanafanyaje? Mambo yanafanyaje? Yanabadilika. Sasa hivi naposafiri na wamisi sana, kweli na wamisi sana, na wamisi hatari. Lakini sasa inakuwaje? Inakuwaje? Kama ulishavuka darasa inakuwaje? Utarudia? Utakuwa repeater? Basi naomba niseme kidogo. Niseme tu kidogo hapa. Katika kuwa nasafiri nimekuwa nikitafakari andiko la Zaburi ya 103. Ningeomba balozi pale unisomee. Ile andiko nimeshawafundisha mara nyingi sana, lakini sijui kwa nini katika kusafiri kwangu nimekuwa limenijia kwa picha tofauti na nikaanza kuchimbua vitabu mbalimbali. Unajua mimi popote ninapokuwa nchi yote situlii, nasoma vitabu sana. Sasa ufunuo pamoja na tafsiri, translations mbalimbali nilizozipata zilinishangaza sana kwenye andiko hili. Niliweza kugundua kwa nini watu wanazeeka pia haraka. Mungu akanambia hii ni dawa, nenda sasa kawaambie wasizeeke tena. Kuna yule mwimbaji aliwahi kuimba, kawaambie watu wangu wajipe moyo, Bwana amekusudia. Huyo ni mtu naye alipewaga neno akaimba wimbo. Ila mimi Mungu aliniambia kawaambie watu wangu wasizeeke tena. Na siri ndio hii ninayotaka kukuambia hapa saa hizi, kama utakubali. Lakini yani haki, ukinisikiliza hapa ni kwamba wiki mbili zijazo utakuwa kijana zaidi. Sijui kama tutaenda pamoja. Tuko sawa wote? Tuko pamoja? Basi nifuate, keti, nifuate. Hebu nataka tu utanisikiliza hapa. Unajua huwezi kukataa ongezeko la miaka kwenye maisha yako, lakini kuwa mzee ni uamuzi wako. Narudia. Huwezi kukataa ongezeko la miaka kwenye nini? Maisha yako. Lakini kuwa mzee sio chaguo bwana. Kuna neno nimeongea sasa hivi. Nini? Ni uamuzi wako. Watu wengi mnakuwa wazee kwa sababu mmeamua kuwa wazee. Basi kwa sababu umeamua kuwa mzee, uzee utakaa na wewe. Lakini kama utanisikiliza, utaanza kuwa kijana sasa.
Kwenye Biblia watu waliishi miaka mingi. Hata leo kuna watu wanaishi miaka mingi. Na kuna vitu nimevigundua katika kusafiri kwangu na katika kuchunguza na kufanya utafiti wa mambo mengi kati ya hili na lile na hili na lile na hili, nikapata jumla kuu ya mambo muhimu ambayo ni muhimu zaidi. Kwa hiyo nataka kuongea kifupi sana jinsi ya kurejesha ujana wako. Narudia slogan: huwezi kukataa ongezeko la miaka, lakini kuwa mzee ni uamuzi wako. Kuwa bibi ni uamuzi wako. Kuwa babu ni uamuzi wako. Yule anayekuita babu au bibi akuite tu, lakini wewe mwenyewe hauko hivyo. Inaanzia wapi? Inaanzia wapi? Hebu naomba kwanza tusome ile andiko kwanza kama lilivyo, alafu nitalivunja vunja, nilichambue, nilisambaratishe, nilibadilishe kidogo kulingana na utafiti niliofanya. Twende.
Zaburi ya 103 mstari wa kwanza.
Naam. Mpaka wa 5.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana.
Ehe. E nafsi yangu, endelea.
Umhimidi Bwana. Naam, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Eti na nini vilivyo?
Ndani.
Ni vipi hivyo? Endelea.
Mstari wa pili.
Ehe.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema,
Ehe. Ehe. Naam. Ehe.
aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Naam. Nadhani mtakubaliana na mimi kwamba haya maandiko tumeshayasoma mara nyingi, lakini tafsiri niliyoipata baada ya utafiti wa tafsiri zingine mbalimbali za Biblia zilizo sahihi zaidi, nitakupa tafsiri. Naomba sasa urudi uketi. Asante sana. Kwa hiyo andiko alilolisoma ndivyo lilivyo kwenye Biblia yako. Yaani hivyo alivyosoma ndivyo ilivyoandikwa. Lakini kupitia tafsiri zingine mbalimbali nilizosoma kama vile 7-8 hivi tofauti, zimebomoa haya maandishi na kuyapanga kitofauti. Na nataka hapa turejee neno nililowahi kusema siku moja ya kwamba Biblia imepitia zaidi ya mara 1500 kama mnakumbuka. Sasa andiko hili linatakiwa lisomwe hivi, mstari wa kwanza: ili ujana wako urejezwe kama tai, lazima akusamehe maovu yako yote. Mstari wa pili huo. Narudia ule wa kwanza. Ili ujana wako urejezwe kama tai, mstari wa pili, lazima akusamehe maovu yako yote. Ni lile aliongea Pastor Liz kuhusu kama ni kuokoka, kutubu, sijui kufanyaje. Aya yako chini ya uwezo wako, aya yako chini ya mtumishi wako. Anayetubu ni wewe, sio mie. Kwa hiyo tusifanye, naomba tusipeane kazi zisizo za muhimu. Usinitake mimi nikuombee wewe kuokoka wakati kuokoka jukumu la kutubu makosa wewe si unajua mazambi uliyoyafanya au yajui. Hilo jukumu ni la kwako, rekebisha.
Sema mwenyewe, Mwenyezi Mungu naomba mimi ndio huyu hapa, nimefanya yale madudu yote, naomba unisamehe. So unakuja kwa mtumishi, unataka mtumishi aanze kuongelea eti mbona aombei sala ya toba? Huyo kazi hewa nani amenipa? Kama ukitaka nikupige kikubwa nitakwambia yote alimaliza pale msalabani. Kama hujui la kwenda kuchukua msalabani utajua mwenyewe. Mpaka hapo tunaenda vizuri. Kwa ili ujana wako urejezwe, mstari wa ngapi? Wa kwanza. Urejezwe kama nini? 2, mstari wa pili, lazima akusamehe maovu yako yote, wewe unayajua. Ni jukumu lako kudumu kumwambia afanyeje. Mstari wa 3, akuponye magonjwa yako yote. Wewe unajua magonjwa yako ni yepi, mwambie niponye haya hapa. Niko mbele ya uwepo wa mtu wa Mungu mwenye nguvu za Mungu, napokea uponyaji na sadaka yangu hii naweka madhabahuni, nimepona. Mstari wa 4, aukomboe uhai wako na kaburi. Hilo litakuwa ni jambo la 4 linalofuata. 5, mstari wa 5, akutie taji ya fadhili na rehema. Yaani ukishabarikiwa sasa unakuwa mtu mwenye fadhila na mtu unaowafadhili na wengine, na unakuwa na rehema hata kwa watu wengine. Yaani ukifika hii level ya kuwa mtu mwenye fadhili, mwenye hiyo taji kama mimi sasa, taji ya nini? Fadhili na rehema. Unamuona mtu ana shida zake, unajisikia una uwezo wa kutatua hilo jambo. Yaani uwezi ukamwacha anaondoka hivi hivi mbele yako, kwa sababu umevaa nini? Taji ya kuwa mfadhili na mtu mwenye rehema kama Mwenyezi Mungu alivyo mwingi wa rehema. Nadhani mnanielewa ninachoongea. Sasa hujafika hapo kama hujafanya haya ya juu. Kwa hiyo mpaka unione niko kwenye hii level, yani huku juu nimetoka. Twende mbele huku kwingine. Mstari wa ngapi? Wa 6 nao ambao nimeukuta kwenye utafiti. Ndio anakuja pale sasa. Nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Naam, mstari wa 7, vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Na mwisho mstari wa 8, baadaye utakapokuwa na miaka 90, 100, aushibishe mema uzee wako. Sio sasa, sio sasa hivyo ulivyo. Nani ana miaka 90 hapa? Nani? Mwenye miaka 70? Na nyinyi mnajiona mna miaka 70? Au umri? Ni umri. Age is just a number. Sasa mko tayari nitoe vitu vingine ambavyo vinavyochangia nafsi, vinavyochakaza nafsi mpaka mtu anaonekana mzee haraka? Uko tayari nikwambie ili uepukane navyo? Maana hapa ndo naenda kumaliza. Nataka sasa nikupe vitu vinavyochakaza nafsi yako na hatimaye kuzeeka haraka au kufa mapema. Maana kuna mawili, unaweza kuzeeka haraka, lakini pia unaweza hujazeeka lakini ukafa mapema. Vifuatavyo vitu vinavyochakaza nafsi. Nafsi yako ndio inabeba kila kitu duniani, yawe mambo mema, mabaya, huzuni, uchovu, makasiriko, Masononeko. Msongo wa mawazo unapokuja unabebeshwa, nafsi inabeba mabega, kama mabegani imebeba msongo wa nini? Mawazo. Ukisha nafsi ikishazidiwa ni kama punda aliyebeba mizigo mizito, halafu hata ukimchapa fimbo hafanyaji? Haendi. Anafanyaje baada ya hapo? Analala chini, ndio unakufa hapo. Hiyo ndio maana yake. Ukishabeba mambo mengi yafuatayo: masononeko, huzuni na masikitiko ya kila mara, machungu, msongo wa mawazo, hasira au makasiriko, tamaa, kwa maana ya tamaa mbaya. Unatamani kitu lakini huna uwezo wa ukipata. Unabaki ukilala unahesabu mabati, unawaza fulani amewezaje kupata, mimi sijapata. Ukishaanza kuwa na tamaa ya namna hiyo, wivu unaingia. Wivu pia ni fakta nyingine. Ukishakuwa na wivu mbaya juu ya mtu, unamuonea wivu kijicho. Vyote hivyo vinabeba nafsi yako, ndio inafanyaje? Inabeba. Yaani kila unachokipata kinaenda kuwekezwa juu ya nini? Nafsi. Nafsi ndo kama punda. Imagine, hebu imagine nafsi inafanyaje? Tumalizie na hili. Husda au chuki. Yaani mtu unajaa chuki juu ya mtu. Nafsi yako inafanyaje? Hebu angalia hapa. Sasa tuchukue hivi. Angalia, tuchukue hivi. Tuondoe hivi vitu. Tuanze kuweka furaha, amani, upendo, furaha tena, furaha tena, furaha tena, furaha. Kadri unavyozidi kuwekeza furaha, amani, upendo, ndio na uso. Hebu angalia uso wangu. Ukiweka furaha, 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 ndio unazidi kuwa kijana. Lakini ukishaanza kuwa na masononeko, umeona moyo, angalia kinachobeba nafsi kinaonekana wapi? Masononeko, oh. Huzuni na masikitiko, machungu, msongo wa mawazo, hasira na makasiriko. Baadaye unaanguka chini. Pa! Kuna moja litakupata, ama utakufa ghafla kwa ugonjwa utakao kupata ghafla, au utajiua, kwa sababu tamaa zipo ambazo huwezi kufanyaje kufikia. Kwa hiyo nafsi inakuwa imefanyaje? Imebeba, imebeba, imesheheni mpaka mwili wote. Mwisho unafanyaje? Lakini Biblia inasemaje? Ijalizeni furaha. Now, fikiri haya maneno. Think of these things. Ijalizeni furaha kutoka Mpaka yale makunyanzi ambayo yameanza kukaa hivi yanakunjuka. Nimetafakari sana, wazungu wanapaka product kwa ajili ya anti-aging. Unadhani kwa nini? Wanajaribu kukimbia uzee iwezekanavyo. It's not fun kuwa mzee kiasi hicho ulipofika. It's not fun. Hebu rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma hatua kadhaa za kutosha. Hapo umeenda karibu sana sasa mpaka huoni pale utakapotumbukia. Hebu anza kurudi nyuma kidogo. Jaa tabasamu. Kunjua uso, kunjua uso. Kunjua uso. It's possible, man. Inawezekana kabisa. Mimi nimefanya maamuzi baada ya kufanya utafiti. Na hii ni very spiritual, hili jambo ni la kiroho sana. Ngoja niwaambie, Yesu Kristo, Biblia inasema alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Mwalimu Isaya, tuko pamoja? Mtu wa huzuni nyingi ajuae sikitiko. Ndio maana amekufa akiwa na miaka 33. Kwa sababu huwezi kubeba huzuni za watu wote alafu uka jaribu. Jamani, sijui kama mnanielewa. You can't live that long. Pamoja na assignment aliyokuwa nayo, lakini alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi. Kama Biblia tu inatuambia wazi, habari yoyote mbaya inakondesha nini? Mifupa. Ni sawa na habari nzuri inavyoweza kunenepesha mifupa au kuipa afya mifupa. Think about that. Naomba tutafakari kidogo. Tafakari kidogo. Vijana wadogo mmeshastaafu. Unamkuta kijana ana miaka 26, 27, anasema yani hapo unavyoona nimejaribu kila kitu lakini maisha ni magumu hayaendi. Yani umri 26 years amejaribu kila kitu duniani for God's sake, na hajaenda hata Kenya, hata Uganda hajafika. Amejaribu kila kitu, yani maisha ni magumu. From where? Umeanzia wapi? Mbona si wengine maisha ndo kwanza yameanza? Guys, mbona sisi wengine maisha ndo yameanza? Tuko pamoja? Maisha ndo yameanza. Hebu jifunze kwa watu waliofanikiwa kidogo. Jaribu kuondoa makunyanzi kwenye uso. Naomba dakika moja kidogo, kila mmoja kama una simu yako, weka kamera, halafu ujiangalie, geuza picha ikuelekee, ujiangalie. Fanya, sio kwamba natania, ndio somo langu lilivyo. Kwa hiyo kuwa mtii. Angalia uso wako bila kutabasamu kwanza. Usitabasamu. Hivyo ulivyo, kilomita ngapi zinasoma? Mshale umeenda sana. Rudisha nyuma mshale. Hebu tabasamu, jiangalie tena, alafu tabasamu. Jaribu kama kuna mkunjo kwenye pua au kwenye mdomo uvute nyuma kidogo, au kama usoni juu ya paji, hebu uvute. Uvute hata kwa mkono. Vuta hata kwa mkono, ya. Fanya tu kwa utii. Jaribu kuona, je, nikiwa hivi je? Nikiwa hivi nitakuwa kijana kidogo. Na kutamkia kuanzia sasa uanze kuwa hivyo katika jina la Yesu Kristo.
Anze kuwa hivyo. Makunyanzi yaanze kutoweka siku baada ya siku. Uanze kukaa sawa siku baada ya siku. Katika jina la Yesu Kristo imekuwa kwako. Haleluya. Weka nimalizie wakati unapanda mbegu yako. Paulo alihangaika sana na Wafilipi. Philippians guys. Hao walikuwa ni watu ambao walikuwa na mahasira na masononeko na machuki na makasiriko wa Filipi. Paulo anaongea maandiko mengi kwa Wafilipi, anawaambia hivi, hebu nisomee pale balozi wa Filipi sura ya 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Hebu nisomee tuone Paulo anavyowaambia, na ni maandiko mengi tu ameongea nao. Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Soma.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Ndiyo.
Basi ikiwako faraja yoyote
Ikiweko faraja yoyote
katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi,
matulizo yoyote ya mapenzi. Ay. Naomba usitafsiri sana, nenda kidogo kidogo tu. Acha kutafsiri sana. Kuna wengine wako kama viberenge. Yaani kabla hata sijamaliza kashafika kule tayari, au kimbotoa. Twende taratibu, rudia balozi, rudia.
Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo,
Faraja yoyote katika Kristo. Unaona jinsi ambavyo faraja ni muhimu. Endelea.
yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu, ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Ndiyo. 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 Neno kubwa, ijalizeni furaha.
Furaha yangu.
Jaza furaha kama vile unavyojaza kitu kwenye tenki. Jaza hivi mpaka iwe furaha full tanki. Yaani angalia, niangalie, wakati uko empty, furaha iko empty uko. Lakini ukishajaza unaanza kukunjuka. Kwa hiyo mtu atatafuta wrinkles, atatafuta mikunjo kwa muda mrefu sana, hawezi kuiona. Na ndio tofauti unaweza kuona mtu kati ya mtu na mtu. Unaweza kukuta mwingine mna umri sawa, lakini kama ameshazeeka. Kuna ukweli au sio ukweli? Hamna ukweli.
Kweli.
Kwa nini? Asante sana, inatosha tu. Tuwe na hali ya kuwaza mema, positive thinking. Ukiona mahali mandhari nzuri, furahia. Nicheka, mtu mmoja alikuwa anasema, unajua mzungu akipanda juu ya gorofa anasema wow, it's a nice view. Lakini Mswahili akipanda juu ya gorofa anamwambia mwenzake, hivi wewe utapewa shilingi ngapi ujitupe mpaka chini? Yaani watu wanawaza kufa. Watu wanawaza mwendo kasi. Mzungu akiangalia anasema wow, it's beautiful here. Mswahili anasema Mungu wangu, hivi hapa unadhani ukipewa shilingi ngapi unaweza kujirusha ufe alafu upewe hizo hela? Sijui utapewa muda gani. Daudi katika kitabu cha Zaburi sura ya 51 mstari wa 8 anasema, unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. This is powerful.
This is powerful scripture. Ndio maana nawapenda wale vijana wanaokuja kucheza cheza hapa, kwa sababu huo ndio wakati wenu. Huo ndio wakati wenu. Ndio maana unaona mimi nikikaa pale, hebu niangalieni kila mara ninapokaa hapa, unaweza ukashangaa nimeamka kuja kumpa huyu mic. Siko mzee mimi. Unaona nafsi yangu imetabasamu. Nimeongeza smile zaidi. Nimeongeza mwaka zaidi. Lakini kuna mtu amekaa pale anasema, hey, mbona nabii anahangaika? Wewe uko tayari kuanza kwenda hivi. Katika kuhangaika kumove, movement, ukiwa una move kwa furaha ndio maisha yanakaa. Hebu fikiria, kuna mtu amekaa kwenye kiti tangu amekuja amekaa, yuko namna hii, hajanyanyuka hata kidogo, hata kufanya makofi hivi hajanyanyuka. Wenzake wakiinuka hainuki. Mwambie mwenzako na yeye huyo naye yuko kwenye njia ile moja ile ile ya si mbali. Lakini sisi wengine bado tunaona ni mbali sana. Haleluya. Bado ni mbali sana. Kwa sababu tunataka kuijaliza nini? Furaha. Keti. Wafilipi 4:4 anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema these are Philippians, hawa ni Wafilipi wanarudiwa tena kwa mara nyingine. Yaani pale tulisoma kutoka balozi aliposoma ilikuwa ni sura ya pili, hapa anawarudia tena sura ya nne. Guys, furahini katika Bwana siku tena nasema. Oh, nadhani haya matata ma bling bling yote tunaweka ili ni kwa ajili gani? Ili tusikie raha. Yeah! Ili tusikie raha, tuweze kuishi zaidi, kwa sababu ule wimbo usiuletee utani, ule wimbo wa si mbali usiuletee masihara. Ni kweli si mbali, yaani kufika Dar ni mbali zaidi kuliko si mbali ya ule wimbo. Jaliza nini? Hebu angalia hii nafsi yako, angalia hapa, ijaze nini? Ayayayayaya! Jaza furaha. Furahi katika Bwana kila siku. Tena anasema furahini. Akawageukia tena Wathesalonike akawaambia kamstari kamoja kafupi sana, yani Paulo, lakini kafupi kweli. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16, eti anasema hivi, angalia huu mstari unavyosema, alafu umeishia hapo, unasema furahini siku zote. Basi amemaliza. Yaani mstari mfupi, moja ya mistari mifupi sana katika Biblia. Yaani kama kusema kama hamjanielewa, furahini, furahini siku zote, amemaliza. Yaani issue hapa ni nini? Ndio maana tunakunywa mpaka hata soda tunaagiza zije ili tufanyeje? Mungu hataki kumuona mtu anahuzunika hata mmoja. Ya. Furahi. Make yourself happy.
Mimi kuna wakati tukisafiri na my airport, tukifika mahali nawaambia good luck, tumefika nchi za watu. Yaani sijali la mtu wala nini, mimi najua saa hizi natumia hela yangu nasafiri dunia. Kwa sababu natafuta nini? Be happy. Quit mawazo ya kusema oh, maisha yamekuwa magumu. Unajua unapojaza masononeko na msongo wa mawazo, maisha ndio yanazidi kuwa. Yaani kwa kifupi, nafsi yako unaijazia utabiri wa maisha yako. Maisha magumu, msongo wa mawazo, masononeko, masikitiko, unaijaza huzuni nafsi yako, hautatoboza. Na sisi watumishi tunahangaika na watu ambao wameshajikataa. Unakuta mtu amejikataa kabisa na yani amejijaza masononeko mpaka sura haieleweki. Lakini hapo unaweza ukaa unatoa meno tu unatabasamu. Yani kanisa la namna hii mimi ndio napenda kuwepo. Nenda makanisa ya Pentekoste sasa hizi watu wako chu. Hata Mungu mwenyewe akiangalia anasema, he, huyu mbona tulimuumba mzabibu mzuri, anakuwaje mzabibu mwitu ghafla? Maana mwitu inakuwa kama inataka yani imeharibika kutoka kwenye ile iliyo OG. Vile ulivyokuwa umezaliwa uso umekaa vizuri, sasa umejiletea kitu fulani. I don't understand this. Kweli sielewi hii kabisa. Yaani mimi nimesema hivi, kama Ukristo ndio unaelekea huko, mimi narudi nyuma. Nataka kukaa na watu wenye furaha, watu wanaopenda kuishi kwa furaha. Furahini siku zote katika Bwana. Tena nasema furahini. Be happy. Don't worry. Everything is gonna be. Piga moyo konde. Angalia mbele, Mungu yuko kwa ajili yako. Usiyabebe matatizo kama ndio mwisho wa dunia. Hilo nalo lita. Yeah. Yeah. Hallelujah, hallelujah. Be happy. Be happy. Nasema tena, be happy. Kuwa mwenye furaha. Kimsingi hakuna mtu mwenye sura mbaya. Kila mtu ana sura yake tu nzuri akitabasamu basi. Wangapi wananiahidi kuanzia sasa wanataka kubadilika? Wanataka kurejesha upya ile process ya kukimbilia uzee. Rudi nyuma, reverse, sema reverse. Sema reverse. Rudisha nyuma. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be happy. Na kutamkia kuanzia tarehe ya leo, vitu vyote vilivyokuwa vinakuletea, na nataka niyatamke haya maneno kama nilivyoyahubiri. Narudi hapo, kama nilivyohubiri. Vitu vyote vinavyokuletea masononeko, Na vipiga chini kuanzia sasa. Vitu vyote vinavyokuletea huzuni na masikitiko na viangusha chini katika jina la Yesu. Vitu vyote vinavyokuletea machungu ya aina yoyote na yaangusha chini katika jina la Yesu Kristo. Msongo wowote wa mawazo na utupa kule chini kabisa. Vitu vyote vinavyokuletea hasira au makasiriko na tupa chini katika jina la Yesu Kristo. Vitu vyote vinavyosababisha tamaa inayoweza kukuua au wivu mbaya vipotelee mbali, vikae mbali na wewe katika jina la Yesu. Husda au chuki ya aina yoyote itoweke pia kwenye maisha yako. Uanze kujaa furaha, uanze kujaa matumaini, uanze kujaa upendo, uanze kujaa kila baraka, uanze kujaa kila habari njema inayokuja maishani mwako. Jaa habari njema, habari njema, habari nzuri, jambo zuri, neno zuri, jambo zuri. Be happy! Yeah. Imekuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Baada ya kusema hayo, ujumbe wangu umekamilika. Naamini kuna watu nimewajenga leo. Naamini kabisa kuna watu wameanza moja. Inawezekana kabisa ukitoka hapa kuna kitu kikaja kama changamoto. Usikubali. Usikubali kabisa. Sema nimekwisha tamkiwa kuvuka. Hili nalo litapita. Usikubali. Hakuna ugumu unaozidi uweza wa Mungu. Kama mkate unayeyuka mbele ya chai. Jamani, ina maana huo ugumu wa jambo lako Mungu umemshinda? Mungu anaweza yote. Kama ameweza kwangu mimi baba yako kiroho unayeniamini, anaweza kwako pia. Atakupa furaha, atakujaza furaha, hautabaki yule yule. Na watu wote wanaosababisha kuwa na hasira hasira kwako kila saa, kaa mbali nao. Sisemi kwamba hasira ni mbaya, kwamba ukiwa labda mfano unafanya biashara yako, labda mtu amekosea, lazima umkaribie, hiyo ni dakika moja, lakini usidumu kwenye kuwa na hasira, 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 makasiriko, makasiriko. Kila mtu akikuuliza kwamba kwenda usinisumbue mimi. Jitahidi jitahidi. Najua ni ngumu, lakini yani ni kama hivi nasema kwa kifupi ninapomaliza, kama ungepewa uchaguzi kwamba kwa kufanya hasira hiyo, makasiriko hayo, kaburi ili hapo, lakini ukigeuka hivi kwa kufanya furaha, barabara maisha hii, unachagua ipi? Ndio maana nikasema jitahidi, hata kama ni ngumu, jitahidi, inawezekana. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Asante sana. Na kukaribisha kiongozi unayehusika